Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi. Wananchi wa kisiwa cha Kojani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, wameziomba taasisi za kiraia kuelekeza nguvu zake katika kuwasaidia watoto mayatima kutokana na shida nyingi zinazowakabili kwenye maisha yao ili wasijisikie upweke kwa kutanguliwa na wazazi wao. Wananchi hao wametoa ombi hilo mara baada ya kupatiwa msaada wa futari kwa ajili ya watoto mayatima kutoka jumuiya ya MAWE Foundation huko kisiwani Kojani, ambapo wamesema watoto mayatima wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kadhaa kutokana na hali za maisha yao, hivyo jumuiya na wahisani wengine wanaomba kuangalia watu hao.
Kweli kwanza tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu amjalie uwezo azidi kutoa zaidi ya hapa na penginepo, maana mayatima hawako hapa tu, wako kila eneo au kila sehemu. Kwa hivyo Mungu amjalie azidi kutoa pale anapopata uwezo, na Mungu anzidishie kipato.
Wenetu mayatima tumepokea sana na tumemshukuru Mungu sana, na huyo anayekuja nao na nyie pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha mema, atujalie, atupe baraka, atuongezee kipaji, hasa na mwenzetu katika misukosuko yote na majanga yote yanomtokea, na katika kipaji chake kwanza kiwe kikubwa sana. Baada anapotuona katika hapa tunachokiona kama ni kidogo, lakini iwe ni kikubwa kietu sote, naye mwenyewe pia kiongezeke. Ila sekwa hasa hivi tunavyoambia, kwanza na Mwenyezi Mungu awape uwezo, halafu yake awape na nia njema, kwa sababu kama unacho tu, kama huna nia njema hukitoi. Sasa ndio tuambia na wao wangie hamasi, washirikiane na mwenzetu au washirikiane na wenzetu, kidogo kyao kikiongezeka na kile kishakuwa ni kikubwa kietu. Unaona? Sasa hiyo ndio tunalolitaka, na tuwaambia waingie kwenye ulingo. Wakiingia kwenye ulingo tutaimarika sote, nao tutatakia dua zaidi kama wenzi wao tunavyowatakia dua.
Aidha, wananchi hao wameshukuru jumuiya ya MAWE Foundation kwa kuwajali na kuwasaidia watoto mayatima, jambo linalofanya kuwa na furaha na kujiona ni sawa na wengine.
Kiwa sasa hivi ndugu yetu huyu mwenetu alhamdulillah ana juhudi kubwa sasa hivi na hamasa ambayo kila baada ya mwaka au Ramadhani anafanya kwa hali yoyote, alimradi apeleke sadaka kisiwani cha Kojani ambapo ni nyumbani kwao alikotoka, na alhamdulillah kwa mpaka sasa hivi na leo tena ametupelekea jambo letu hili, ikiwa ni furaha kubwa kwa mayatima alhamdulillah. Kwa kweli msaada huu unasaidia sana sana kwa mayatima, lakini pia na wengine ambao si mayatima, kwa sababu ndio ambao wanawalea wanafaidika vya kutosha na wana furaha kubwa. Ndio maana kwamba leo hata wengine wamevaa nguo mzuri kabisa, kwa maana siku ambayo wamekuja kupokea sadaka ambayo ni muhimu kwao. Kijana huyu ndugu yetu huyu, kwanza tunamtakia dua sana sana sana, lakini pili pia vile vile hamasa yake ni kwamba tunashirikiana naye. Jengine ni kwamba kuwatafuta wale wenzake ambao sasa hivi anakwenda nao bado hajamuunga mkono, lakini bado tumwambia aendelee kuwapa hamasa kwa ajili ya jambo lao la huku kwao Kojani. Wangu kwa vijana wa Kojani, wito wangu ni kwamba na wao waangalie TV hii au waangalie rekodi hii ambayo kijana anaifanya, na wao pia vile vile wapate hamasa kubwa kwa ajili ya kumuunga mkono na wao kujitolea kwa hatua kila aina hatua. Yeye amekuja na unga huu, amekuja na vingine vingine kuja navyo, ni kwamba na wao kama ni nguo, kama ni vitu gani kwa ajili ya kuwasaidia mayatima inshallah.
Mapema mwenyekiti wa jumuiya ya MAWE Foundation Ramadhani Hamis Hatibu amesema utaratibu wa kuwasaidia watoto mayatima hufanyika kila ifikapo mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku akiahidi kusaidia swala la elimu kwa watoto hao.
Alhamdulillah kwa fursa hii kuipata tena, kwa sababu kuna wenzangu wanatamani kuja kufanya hii fursa, lakini bado Allah hajawezesha na bado nia baadhi ya wengine hawajaiweka. Nisubutu kusema hilo jambo, lakini kwa sababu mimi nimeshaweka nia muda mkubwa, basi kama nilivyoweka ahadi nitaendelea kuja inshallah kadri Allah atakavyoniwezesha. Na kwa sababu kama nimesema nitaendelea kuja, leo nimekuja na watoto wangu ili kuona ninachokifanya ni nini. Leo nipo, kesho sipo, lakini inshallah wanahitaji wao kukiendeleza kwamba baba anafanya nini na sisi tunatakiwa tufanye nini kuhusiana na hili jambo. Hilo ni la kwanza, naweza kushukuru. Lakini la pili naloshukuru, na washukuru wananchi kwanza wa Kojani kwa kuniombea dua kurudi tena katika kisiwa hichi, kwa sababu nilikwama njiani, lakini alhamdulillah kwa ajili ya vita. Lakini kitu cha kushukuru bana, dua zilikuwa nyingi sana za kuniombea nipate kurudi, kwa sababu wanahamu sana mimi kufika kisiwa cha Kojani, na alhamdulillah nimefika, na inshallah sadaka ndo kama tulioiweka hapo, na inshallah kila yatima atapata tulichomwandikia inshallah.
Na kuna wazee ambao tuliwapa vipande, nao pia watapata sadaka zao. Hakuna hata mmoja atakayekosa kila aliopewa kipande. Kwa ulezi wa mayatima mimi niseme hili jambo siwezi kuchoka inshallah. Na namuomba Allah aendelee kunipa nguvu, kwa sababu kila mwaka anachukua yatima 15 kwa ajili ya kuwasomesha bure mpaka watakapomaliza elimu ya primary darasa la 7. Hii nimejiwekea mimi mwenyewe kila mwaka wanafunzi 15. Inabidi kama ni 15, huu ni mwaka wa 3, inabidi sasa hivi na wanafunzi 45 ambao wanahitaji hii huduma. Sasa kama wanahitaji huduma nitaitoa inshallah biidhnillah. Naomba mniombee dua inshallah ili nifikie haya malengo. Na niseme kwa jamii yangu ya Kojani, hii leo niitoe kwa mwanafunzi yote atakayefaulu darasa la 12. Naomba na mimi nifikwe ili niweze kuchangia hili jambo. Asije akakaa nyumbani kwamba akashindwa kusoma kwa sababu baba hayupo. Na mimi ni baba. Mimi ni yatima kama wao na wao ni watoto wangu.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.